Maisha na Afya wiki hii, ripoti zinasema idadi ya wagonjwa wa afya ya akili nchini Kenya imeongezeka wakati wa janga la COVID-19. Tunamwangalia mhamiaji Woin Tewolde, mmiliki wa duka la dawa hapa nchini Marekani linalosaidia wahamiaji walioamua kurudi Afrika. Na kwa kina baba, je, unampeleka mwenza wako kliniki anapokuwa mjamzito? Na kama humpeleki ni kwa sababu gani? Tutajua hivi punde. Ninakukaribisha kutazama Maisha na Afya. Mimi naitwa Mkamiti Kibayasi, nikitangaza kutoka hapa mjini Washington DC. Wiki hii basi tuanze huko nchini Kenya, ambapo Wizara ya Afya nchini humo inasema idadi ya wagonjwa wa afya ya akili imeongezeka sana katika kipindi hiki cha janga la virusi vya korona. Kwa mujibu wa kikosi kazi cha afya kinachoshughulikia magonjwa ya afya ya akili, inaeleza kwamba kuna asilimia 25 ya wagonjwa wa korona ni wale ambao hawalazwi hospitalini. Patrick Nduwimana anatusomea ripoti kamili.
Sheila Orono anakutana na mshauri wake wa afya ili kumsaidia katika tatizo lake la afya ya akili ambalo limekuwa baya zaidi mnamo miezi ya karibuni.
I just wanted to be alone.
Nilitaka kuwa peke yangu. Sitaki kuzungumza na mtu yoyote.
I don't want to talk to anyone.
Sitaki kufanya kitu chochote.
I don't want to do anything.
Lakini sasa nimerudi kwenye hali yangu ya kawaida.
But now I've gone back to my normal self.
Naweza kufanya kitu fulani, naweza hata kusikiliza muziki kama vile nilivyokuwa nikifanya zamani.
I can do something. I can even listen to a music.
Hivi sasa kwa vile napata matibabu, kuna umuhimu kujitokeza na kusema wazi kuwa ninaugua ugonjwa wa akili.
Like the normal me has come back again. But now with the therapy
Kituo kidogo cha afya katika kaunti ya Nakuru kinapokea wagonjwa wengi wenye matatizo tofauti ya afya ya akili. Sipora Mumbi ni daktari wa magonjwa ya akili.
And just helping them to have psychological resilience.
Kuwasaidia tu kuwa na uvumilivu wa kisaikolojia, kutambua kwamba hata wakati huu wa janga ambapo uwezekano wa kupata msongo wa mawazo ni mkubwa, haimaanishi kuwa ni hali ambayo itaendelea milele. Basi wakati wa mchakato huu, wanaweza kuwa na ujasiri wa kisaikolojia, kuwa na uwezo wa ustahimili na kuelewa kuwa bado wanaweza kuondoka kwenye hali hiyo.
Shirika la Afya Duniani WHO limefafanua afya ya akili kama hali ambayo mtu anatambua uwezo wake mwenyewe na anaweza kustahimili shida za kawaida za maisha. Daktari Frank Njenga wa kitengo cha kupambana na magonjwa ya afya ya akili anasema Wakenya wengi wana matatizo ya afya ya akili bila kujua.
If you look at a family with five people, two parents and three children, at one point or another, one of them at one point or another in their life will suffer from a mental illness of one sort or another.
Ukiangalia familia yenye watu watano, wazazi wawili na watoto watatu, wakati mmoja au mwingine, mmoja wao katika maisha yake atasumbuliwa na ugonjwa wa akili wa aina moja au nyingine. Kwa maneno mengine, asilimia 20 ya Wakenya, tupende au tusipende, wakati mmoja au mwingine watahitaji msaada wa kiafya.
In other words, 20% of Kenyans, whether we like it or not.
Wakati huu janga la korona linadhuru afya ya akili ya watu, serikali ya Kenya na wasihi raia wake kutafuta msaada ikiwa wanauhitaji wakati huu mgumu.
Wanaume wengi wamekuwa wazito sana kuwapeleka wenza wao kliniki pale wanapokuwa wajawazito. Wataalamu wa afya wanasema ni muhimu sana kwa wanaume kwenda kliniki na wenza wao ili kufahamu kwa undani zaidi matatizo wanayokumbana nayo wakati wa ujauzito. VOA imezungumza na wakina baba nchini Tanzania kujua maoni yao kuhusiana na suala hili.
Imekuwa kama vile ni katika utamaduni wa Kiafrika tumeona swala linalohusu uzazi ni la wamama zaidi. Yaani tumeitazama hivyo. Na hata ukiangalia katika miaka ya nyuma kulikuwa kuna wakunga wale wa jadi kabla ya hizi hospitali kuja. Ndio walikuwa wakiwashughulikia wamama tangu wakati wanapokaribia kujifungua, mambo ya uchungu. Tena wewe mwanaume unaambiwa baba tupishe, kaa huko mbali. Yaani mwanaume hutakiwi kwenda pale karibu wakati mama yule anakaribia kujifungua. Kwa hiyo hata kumwangalia mtoto siku za mwanzo, mtoto akijifungua, mzazi akishajifungua huko anakuja mjumbe tu kukupa taarifa wewe kwamba bwana mkeo amejifungua mtoto fulani. Hata ukitaka kumshika baba subiri kwanza, bado tunaendelea na mambo yetu. Kwa hiyo ikajengeka kwamba masuala ya kujifungua kama ni masuala ya wamama zaidi.
Ni wachache sana ambao wanakwenda na wake zao kliniki, lakini si kwamba hawataki, labda kwanza hawajajua umuhimu na hawajapewa elimu, na swala zima la utafutaji wa kipato cha ajili ya familia. Kwa Tanzania ama Afrika, mtafutaji mkubwa wa kipato cha familia ni mwanamume. So muda mwingi mwanamume Anaweka akili zake nyingi, nguvu zake nyingi kwenye kutafuta kipato. Kwanza kutafuta pesa ya kumpatia mke, kwenda kliniki kwa ajili ya kupatiwa vipimo na matibabu, lakini pia kumwandalia fedha kwa ajili ya mtoto anayekuja. Kwa hiyo wanaume wengi wameweka akili zao hapo zaidi.
Kwa miaka ya nyuma, kwa watu wa umri wetu haikuwa utaratibu huo kutokana na utamaduni na mila za wakati ule. Lakini kwa hivi sasa nafikiri na nakubaliana kwamba upo umuhimu wa kumpeleka mama hospitali, kwa sababu utakapokwenda kule pia utapata nafasi ya kujua ni matatizo gani ambayo yanamkabili na kuelezwa pia ni namna gani ya kuweza kumkuza mtoto wakati atakapozaliwa. Ni mabadiliko ambayo kwamba lazima tuyakubali kutokana na kipindi na wakati wa hivi sasa.
Mwanamke labda ikifika muda wa kliniki unamwambia, "Wewe nenda kliniki." Hayo ni mambo ya wanawake, hatuhusu si wanaume, unaona. Labda kama kwenda kupima afya nini, mnaweza kuambatana kama mmeitwa labda na daktari mmehitajiwa, lakini asilimia kubwa wanaume wengi ndio tuko hivyo wa Kiafrika, kwa sababu hata out yenyewe kutoka out mtu na mkewe hawatoki, hatuko, yani hatufanyi yale mambo ya kizungu, unaona. Si tuko sisi kama sisi tuna yani ule umimi wa Tanzania wengi.
Sisi wanaume tunakuwa tuko busy sana kishughuli mbalimbali, kwa sababu ile muda ambayo unaenda shughulini kutafuta riziki, kwa hiyo mkeo anaenda kule, wewe unaenda kutafuta riziki. Kwa hiyo tunakuwa tuko busy mara nyingi katika kwenda kutafuta, ndio maana tunakuwa kuongozana na nani kwenda zetu inakuwa ngumu kidogo.
Shinikizo la damu ni tatizo linalopoteza maisha ya watu wengi kimya. Hii ni kwa sababu watu wengi huenda hawafahamu kama wana tatizo hilo. Pengine ni kutokana na kutokuwa na dalili zozote. Kama likiachwa bila kudhibitiwa, shinikizo la damu linaweza kupelekea tatizo la moyo, ubongo, figo na magonjwa mengine. Miongozo iliyopo sasa inapendekeza kwamba watu wenye shinikizo la damu kufanya mazoezi ya dakika 150 ikiwemo mazoezi ya viungo kila siku ama angalau dakika 75 za mazoezi kwa siku. Mifano ya mazoezi inayosaidia ni pamoja na kutembea, kukimbia, kuendesha baiskeli au kuogelea. Vilevile, kujiepusha au kujifunza kukabiliana na mawazo kunaweza kumsaidia mtu kudhibiti mapigo ya damu kwenda kasi au taratibu. Mambo mengine ni kama vile kufanya yoga na jambo rahisi kabisa, kutembea mwendo mrefu nyakati za jioni inasaidia kupumzisha mwili na akili ambazo zinaweza kukusaidia kupunguza mawazo. Watu wanatakiwa waepuke kunywa vileo, kuvuta tumbaku au sigara na kula vyakula visivyo vya afya ili kukabiliana na mawazo, wakati ambapo vitu hivi vinaweza kuchangia na kuongeza matatizo ya shinikizo la damu mwilini.
Woini Tewolde alifungua duka la dawa la Jewel Wellness miaka michache iliyopita akiwa na lengo la kusaidia jamii ya huko kaskazini mwa jimbo la Virginia linalopakana na mji wa Washington DC hapa nchini Marekani. Duka hilo la dawa limekuwa msaada mkubwa sana kwa watu ambao wamerudi Afrika na bado wanahitaji kuandikiwa dawa na madaktari wao waliopo hapa nchini Marekani. Ili kujua zaidi huduma zinazoendeshwa na Julie Wellness, mwandishi wetu kutoka hapa mjini Washington DC, Aida Isa, anaisoma ripoti ambayo imefuatiliwa na Omari Kaseko.
Baada ya kufanya kazi kwa miaka michache katika duka la dawa la CVS, Wayoni Tewolde, mhamiaji kutoka Eritrea, alifungua duka lake la dawa Jewel Wellness huko Arlington, Virginia. Wakati duka hilo linawahudumia wakazi wa eneo, pia limekuwa ni msaada mkubwa kwa Waafrika ambao wamerejea nyumbani nchini Ethiopia na Eritrea.
What we do for them is we collaborate with their doctors.
Tunachowafanyia ni kushirikiana na madaktari kupata karatasi zao za dawa, kuwachukulia dawa na kuwapa wanafamilia kuzituma kwa ndugu zao, kusudi wagonjwa waendelee kupata dawa zao bila tatizo. Hicho ndicho tunachokifanya.
Kama ilivyo kwa wamiliki wengi wengine wenye biashara ndogo ndogo, Woni anasema kupata mtaji ilikuwa ni jambo gumu.
I had a lot of challenging times, but the biggest one was the banks.
Nilikumbana na changamoto nyingi, lakini moja kubwa sana ni mabenki.
They would not give you loans. As a small business, you need loans to start from the ground up and build a business.
Hawatakupa mikopo. Kama mfanyabiashara mdogo unahitaji mikopo kuanzisha na kuijenga biashara yako kuanzia chini.
That was very challenging. But now, when you're running your business like 4 or 5 years, now they want to give you the money.
Hiyo ilikuwa ni changamoto kubwa sana, lakini hivi sasa unapoendesha biashara kwa muda wa miaka 4 au 5 iliyopita, mabenki Yanataka kukupa fedha.
They want to invite you to come into their
Wakati wa janga hili, Woni anasema duka lake la dawa pia linafanya kazi na baadhi ya washirika wa Kiafrika kuanzisha huduma ya afya kwa njia ya mtandao katika bara hilo.
A lot of people are using telemedicine to function, to survive.
Watu wengi wanatumia telemedicine ili kufanya shughuli zao, kukidhi mahitaji na huduma ambayo inaweza kufanya kazi Afrika.
And that can work for Africa also. So there are startup companies that are doing that for Africa.
Kuna biashara zilizoanzishwa ambazo zinafanya hivyo kwa ajili ya Afrika.
Our hope is to collaborate with them and use this pharmacy as their pharmacy.
Pia ni matumaini yetu kuwa kushirikiana nao na kulitumia duka hili la dawa liwe ndiyo duka lao.
Catherine Ann amekuwa akifanya kazi kwenye duka la dawa la Jules kwa karibu mwaka mzima. Anasema mazingira ya kusaidia jamii ni moja ya jambo anayoifurahia sana.
We're able to provide our time.
Hapa tunaweza kuwapatia muda wetu au juhudi zetu, chochote wanachotaka sisi tukifanye ili kuhakikisha wanaelewa dawa wanazozitumia na muhimu wake, na kama wana swala lolote ambao wanataka walizungumzie na sisi.
Mimi ni Aida Isa, VOA News, Washington.
Chanjo mbili zinazofanyiwa utafiti wa virusi vya korona zimeingia kwenye hatua ya mwisho ya majaribio wiki iliyopita. Mpaka sasa kuna chanjo 5 zinasubiriwa matokeo. Wanasayansi wanatarajia kujua uhalisia wa chanjo hizi ifikapo mwishoni mwa mwaka huu, kama chanjo yeyote kati ya hizo ni salama na inafaa kwa matumizi ya kibinadamu. Mwenzangu Abdushakur Aboud anatusomea ripoti hii kutoka hapa mjini Washington DC.
Majaribio yameendelea kufanyika wiki hii kwenye vituo 120 duniani kwenye chanjo iliyotengenezwa kwa ushirikiano kati ya kampuni ya kutengeneza dawa ya BioNTech, Pfizer na Fosun Pharma ya Uchina. Vituo vingine 89 vya Marekani vinasimamia majaribio ya chanjo ya Moderna. Ni awamu ya mwisho ya majaribio ya kitiba kabla ya kuidhinishwa kama ni salama kwa matumizi ya binadamu. Frank Eder anaongoza utafiti kwenye kituo cha Moderna kilichopo jimbo la New York hapa Marekani.
And once we get past this trial,
Na mara tukishavuka uchunguzi huu wa majaribio, tunaweza kusonga mbele na kuingia kwenye uchunguzi wa umma na kuanza usajili mkubwa na hatimaye kutolewa kwa jamii.
Kabla haya yote kufanyika, majaribio haya yatakuwa ni kipimo kwa jinsi chanjo inavyofanya kazi vyema na jinsi zilivyosalama kwa binadamu kutumia. Japokuwa mbinu mpya zilisaidia kutayarisha sampuli hizi kwa haraka kabisa kuwahi kutokea, maafisa wanasema uangalizi wote wa kawaida kuhusu salama uko tayari. Majaribio ambayo yalianza ni sehemu muhimu katika utafiti huo, anasema Dr. William Schnepfer wa kitengo cha magonjwa ya kuambukiza cha chuo kikuu cha Vanderbilt.
These are new technology vaccines against new virus in humans.
Hizi ni chanjo zinazotumia teknolojia mpya dhidi ya virusi vipya katika mwili wa binadamu.
We need to be very careful about that and look at vaccine safety very carefully.
Tunahitaji kuwa makini sana kuhusu hilo na kuangalia usalama wa chanjo kwa makini sana.
That information comes out of the large, we call them phase 3 trials.
Taarifa hizo zinaonekana na utafiti mpana, tunaita majaribio ya awamu ya tatu.
Those are the ones that are currently underway.
Hayo ni mojawapo ya majaribio ambayo yanaendelea wakati huu.
Angalau chanjo 17 nyingine zipo katika majaribio ya utafiti wa awali na unaendelea katika sehemu tofauti za dunia. Wataalamu wanasema kwamba kuwa na chanjo nyingi za majaribio ni bora kwa sababu chanjo tofauti huenda zikafanya kazi vyema kwa makundi tofauti ya watu.
Kwa habari zaidi za afya tembelea mtandao wetu wa voaswahili.com. Jina langu ni Mkamiti Kibayasi. Shukran ziende pia kwa wote waliofanikisha kipindi hiki na maprodusa wetu Omari Kaseko akisaidiwa na Radhia Adam wakiwa hapa mjini Washington DC.